Na mtazamaji, tumerejea tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai. Kama ndio kwanza unajiunga nasi na ufahamu unatazama nini, unatazama Tumaini Television na kipindi hewani ni Kahawa au Chai, na mara hii ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika meza ya majadiliano, ambapo hii ni meza huru na kuna wageni mbalimbali. Na siku hii ya leo niko na wageni kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi kuja kuzungumzia mengi tu kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na benki hii ya biashara ya Mkombozi. Pamoja nami niko na Philemon Tesha ambaye yeye ni meneja kitengo cha huduma za kidijitali, lakini pia pamoja naye ameambatana na Anthony Mnyambo. Huyu ni afisa mwandamizi kitengo hicho hicho cha huduma za kidijitali. Kwa hiyo leo tupo kidigital digital kwa sababu niko na wataalamu hao kutokea Benki ya Biashara ya Mkombozi. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo.
Asante Anet.
Wazee wa kidijitali.
Tumefurahi pia.
Asante Anet, nasi tumefurahi.
Wazee wa kizazi kipya. Maana kuzungumzia kidijitali ni mambo ya kizazi kipya. Pengine miaka hiyo ya nyuma
Ni kweli kabisa.
Sawa kabisa.
hatukuwa huko.
Sawa kabisa.
Lakini hivi sasa ulimwengu upo huko.
Ndio.
Ni kweli.
Naam, tukizungumzia kuhusiana na swala zima la kidijitali hasa katika Mkombozi Wakala. Mkombozi Wakala, sababu sasa hivi tunafahamu kwamba namna ambavyo huduma hizi za kifedha ama huduma za kibenki zimetapakaa katika mitaa mbalimbali, kwamba wakati mwingine unakuta haimlazimu sana mtu kwenda paka kwenye tawi fulani ama kwenda makao makuu, lakini huduma anakuwa anaipata hapa nyumbani. Kwa ninyi Mkombozi Benki hasa tukiangazia kwenye swala la lengo la kuanzishwa hii kwa Mkombozi Wakala, pengine hasa lengo lilikuwa ni nini?
Asante sana Anet. Kwanza kabisa Benki ya Biashara Mkombozi imewekeza katika mifumo ya kidigitali ambayo imelenga kabisa katika kumleta huduma karibu na wateja wetu.
Ndio.
Na katika kufanya hivyo mwaka 2021 tulianzisha rasmi huduma yetu ya Mkombozi Wakala ambayo imelenga kumletea mlaji au wateja wa Benki ya Biashara Mkombozi huduma karibu zaidi. Na katika kufanya hivyo tunahakikisha sehemu zote ambazo wateja wetu wapo tunaweka mawakala. Na mawakala hawa kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatoa huduma zile zile ambazo wateja wetu wakifika kwenye matawi wanazipata.
Mtu angepata kwenye tawi.
Ndio.
Ndio lengo hasa.
Yes.
Na huduma hii ya Mkombozi Wakala pengine rasmi kabisa, rasmi ndio umesema imeanza hiyo mwaka 2021 ndipo ambapo rasmi ilianza.
Mwaka 2021. Ndio.
Maana wakati mwingine kitu kinapoanza pengine kunakuwa na gap, kunakuwa kuna kitu ambacho mnaona kama gap, hebu ngoja tufanye huduma hii.
Ndio.
Pengine mliona nini kabla ya kuanza hii huduma ya Mkombozi Wakala?
Asante. Kwanza lazima mtazamaji wetu aelewe kwamba mfumo wa benki ambayo ilizoeleka zamani ni kwamba wateja wanaitafuta tawi lilipo kwa ajili ya kujifanyia huduma.
Ndio.
Na tukaona kuna gap kwa sababu wateja wanalazimika kutumia muda mwingi zaidi kutafuta huduma za kibenki, lakini pia wanapoteza muda na fedha kwa maana ya gharama ya kusafiri kwenda tawi lilipo.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyoona hivyo na tukaona sasa ipo haja ya kuleta karibu huduma hizi kwenye maeneo yao. Na kwa kufanya kufungua matawi mengi ni gharama. Kwa hiyo tukaona ili tuweze kuwafikia wateja wengi zaidi, then tuanzishe huduma ya Mkombozi Wakala. Na huduma ya Mkombozi Wakala ni huduma ambayo ni ya gharama nafuu kwa sababu tunashirikiana na wafanya biashara mbalimbali ambao tunaingia nao kwenye mikataba. Wanakuwa sasa wao kwa kutumia maeneo yao ya biashara wanafanya sasa, wanakuwa ni kama partners na sisi kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu.
Ndio.
Kwa hiyo wateja wanaweza kufanya huduma mbalimbali katika maeneo hayo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tuliona haja hiyo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunafanya huduma zetu kwa kuzingatia mlaji. Ndio.
Na pengine ni huduma gani ambazo zinaweza kupatikana na Mkombozi Wakala? Mimi nikifika pale kwa wakala, tena hapa kwetu sisi Tumaini Media tuna wakala hapo chini hapo kwa Mzee Urasa.
Yes. Ndio.
Pengine ni huduma gani ambazo mtu anaweza akazipata pale anapofika kwa wakala huyo wa Mkombozi Benki?
Asante sana. Sisi kama Benki ya Biashara Mkombozi kwenye eneo hili la Mkombozi Wakala tumekuja kipekee sana. Na tumekuja kipekee sana kwa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nyingi kadri ziwezavyo, na huduma ambazo ni nyingi na zinatuweka kwa kipekee. Kwanza, katika eneo la Mkombozi Wakala, kwa mawakala wetu, wateja wetu wanaweza wakafungua akaunti. Na kwenye kufungua akaunti kule hahitaji kuwa na mambo mengi. Unahitaji tu kuwa na namba yako ya NIDA. Kwa hiyo tumejiunganisha na mtandao wa NIDA, Mfumo wa NIDA ambao sasa unatusaidia wateja wetu kufanya verification. Kwa hiyo wateja wetu wanavyoenda kwa mawakala wetu kutaka kufungua account, wakiwa tu na ile namba yake ya NIDA, Ile mashine ambayo tumempatia wakala wetu inachukua vidole vya mteja, inachukua ile namba ya NIDA, inaenda kufanya verification kule NIDA, alafu system yetu inamtengenezea account na anaipata hapo hapo na anaanza kuitumia hapo hapo kwa wakala.
Ya NIDA tu.
Kwa hiyo ni huduma ya kipekee ambayo tunayo kwa mawakala wetu. Lakini ya pili, wateja wetu wanaweza wakalipia huduma mbalimbali, umeme, maji, muda wa maongezi na kadhalika. Wanaweza kulipia huduma mbalimbali kwa mawakala wetu.
Ndio.
Lakini tatu, wateja wetu wanaweza wakatoa na kuweka fedha, ambayo hiyo ndio huduma kubwa zaidi, ambayo ndio yenye mahitaji makubwa zaidi katika maeneo mengi. Kwa hiyo wateja wetu wakienda kwa mawakala wetu wanaweza wakatoa na wakaweka. Na kwenye kuweka sio lazima iwe akaunti yako.
Wakaweka fedha.
Na hapo ndipo sasa tumetatua changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo. Kwa sababu Benki ya Biashara Mkombozi tunadili na taasisi nyingi sana, ikiwemo mashule, mavyuo, na unajua katika sehemu ya kanisa taasisi nyingi zimekuwa na akaunti katika Benki ya Biashara Mkombozi.
Ndio.
Kwa hiyo huduma ya wakala tukasema sasa tuwezeshe wateja kuweka fedha, kulipa ada, kulipa michango mbalimbali ya kanisa, ya mashule, ya vyuo kwa mawakala wetu. Na ni eneo ambalo tumefanya vizuri sana na imeonekana ndani ya muda mfupi tumeweza kuwa na miamala mingi sana. Na lengo letu sisi huko kwa wakala.
Kwa wakala huko.
Na lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba wateja wanafanya huduma huko. Kwenye matawi yetu tufanye zile huduma ambazo haziwezi zikafanyika kwa mawakala.
Okay.
Ndio.
Hongereni sana katika hilo kwamba kumbe kwa muda huo tokea ambapo mmeanza mmegundua ya kwamba huku ndipo ambapo miamala mingi inafanyika, it's either kuweka, kutoa na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Nikija kwako Anthony, mteja anawezaje pengine kulipa ada kwenye ili Mkombozi Wakala? Mathalan labda ni mwanafunzi anasoma hapo labda Kristo Mfalme, pengine Kristo Mfalme nyinyi ni mteja wenu, namna gani sasa mimi naweza kwenda kulipa ada kwa kutumia Mkombozi Wakala?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba kama alivyokwisha kusema Mr. Philemon Tesha, ni kwamba mawakala amini wateja wetu wanaweza wakafanya huduma ya kulipa ada kwa mawakala wetu ambao wamekaa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mtu akifika kwa wakala pale basi atakuta fomu za kujaza kama ambazo ziko katika matawi. Kwa hiyo atajaza fomu yake kama ambavyo angekuja katika tawi letu, na basi wakala atamhudumia na ile mteja atapata huduma kama ambavyo alikuwa anapata katika huduma matawi yetu.
Kwenye matawi.
Lakini pia tumejitahidi pia kuwawekea hata list ya mashule mbalimbali ili wakati mwingine mtu akifika pale hata namba yake imekosewa, basi kwa wakala anaweza akapata listi pale, au hata akiwa amepata changamoto yoyote akapiga namba zetu za huduma kwa wateja akapata msaada zaidi pale kwa wakala.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo akifika kwa wakala ni kama ambavyo alivyokuwa anaweza kupata huduma katika tawi letu, vile vile ambavyo tulikuwa tunatoa huduma katika tawi, na huduma hiyo hiyo ataipata katika kupitia kwa mawakala wetu.
Nimefurahishwa na hilo kwamba hata mawakala wenu nao pia mmewapa listi ya zile shule pengine na vyuo ambazo nyinyi ni wateja wenu, yani mnafanya nao. Kwa maana yake ni kwamba kama kuna jina la shule fulani, maana yake na account number ipo pale ambapo
Naam. Ndio.
Ipo kwa wakala.
inatokea labda mteja kasahau labda account number hiyo shule husika, kwa hiyo anasaidiwa na wakala kupatiwa hiyo namba.
Hakika. Ndio. Ndio. Kabisa.
Yani kitu kizuri. Na pengine mtu akitaka kuwa na Mkombozi Wakala, ni vitu gani ambavyo vinazingatiwa kama vigezo ambavyo pengine vitamwezesha huyu mtu kuwa navyo?
Okay, asante sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni kigezo cha kwanza cha mtu kuwa wakala.
Ndio.
Unajua kuna vigezo vya kulingana na mtu anafanya shughuli gani. Kitu cha kwanza kabisa ni yeye kuwa na biashara. Na hiyo biashara ina maana kwamba awe na leseni na tini, biashara iliyosajiliwa.
Ndio.
Akishakuwa na biashara pia tunaangalia awe na eneo ambalo lina support kufanya huduma za kifedha. Kwa hiyo hilo ndo jambo la muhimu pia. Lakini pia kumbuka hii huduma tunaweza tukaitoa kwa wafanyabiashara na taasisi. Sasa vigezo vingine pia kama ni mfanyabiashara utaleta vile viambatanisho vya usajili wa biashara yako kulingana na aina ya biashara yako, sababu biashara inaweza ikawa ni mtu binafsi, ikawa ni kampuni, ikawa ni taasisi, kwa sababu hii huduma inaweza ikatolewa kuanzia kwa mtu binafsi, kampuni mpaka na taasisi.
Ndio. Kampuni mpaka taasisi.
Ndio. Kwa hiyo vile vigezo vya usajili ambazo alitumia kusajilia ndivyo vinavyotumika katika kufungulia huo wakala. Basi akishakuwa na hivyo vigezo vyote, tutamfungulia akaunti Lakini pia atajaza na mkataba, tutajaza mkataba ambao unatuunganisha, basi ataweza kupata huduma ya wakala.
Mnamfungulia akaunti yeye sasa huyo mteja ambaye anakuja, alafu mnakuja katika
Ndiyo, huyo wakala, akaunti kwa ajili ambazo za uendeshaji wa huo wakala. Ndio.
Okay. Aha, na mteja pengine sasa akishajaza hizo fomu ya kuwa Mkombozi Wakala, majibu pengine anaweza kuyapata baada ya muda gani? Ama tu ile kama ilivyo labda kwenye akaunti kwamba mimi nitakuja nitafungua akaunti yangu, pengine nitaanza kudeposit pesa hapo hapo. Hii inakuwaje kwa huyu ambaye anataka kuwa wakala wa Benki ya Biashara ya Mkombozi?
Ndio. Okay, asante sana. Katika upande wa muda ambao tunatumia kumpatia wakala Benki ya Mkombozi tumejiweka vizuri kabisa na tunahakikisha kwamba mteja akishakamilisha kila kitu ndani ya siku 3 awe amepata wakala.
Ndio. Ndio.
Kwa maana amepata vifaa na anaweza akaanza kutoa huduma. Kwa hiyo tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya kitofauti kwa sasa katika ule upande wa muda ambao tunatumia kumpatia mtu wakala. Kwa hiyo tunatumia muda mfupi sana, ndani ya siku 3 mtu aliyekamilisha anaweza akapata wakala. Kwa hiyo mtu akikamilisha kila kitu tu hapa, baada ya siku 3 yeye tayari ana vifaa na anatoa huduma kila kitu.
Vifaa na kila kitu.
Ndio.
Wakati mwingine utakuta kuna baadhi ya changamoto huwa zinajitokeza. Maana tunapozungumzia kidijitali, yani neno ambalo tumekuwa tukizoea kulisikia sana, mtandao, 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 mtandao. Ninyi Benki ya Biashara ya Mkombozi hasa katika eneo hilo kuhakikisha kwamba hii huduma ambayo mtu anaipata huku kwa hawa Mkombozi ya wakala basi iwe smooth, pengine kama ile ambayo anaipata kule katika tawi, yani isiwe kwamba mtandao na nini. Ninyi hasa katika eneo hilo mmejipangaje?
Asante sana. Kwenye eneo la kuhakikisha kwamba huduma inapatikana kwa mawakala, hasa kwenye kuzingatia mfumo yetu, tumehakikisha kwamba mifumo yetu inafanya kazi masaa 24.
Ndio.
Na pale ambapo kuna tatizo la mfumo, tuna kitu tunasema backups.
Ndio.
Maana yake mfumo sio mfumo tegemezi kwa maana ya mmoja, inategemeana. Kwa hiyo kama kuna tatizo kwenye mfumo namba 1, basi mfumo namba 2 unanyanyuka na kuweza kuhudumia wateja wetu. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, ili ile mashine ifanye kazi, inatumia bando kwa maana ya data. Inaweza ikawa kwenye ya Vodacom, ya Tigo au ya nini. Kwa hiyo tumeweka alternative kwenye zile mashine.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaamua kama mtandao fulani uko chini, then unaweza ukatumia mtandao wa simu nyingine. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba masaa yote kwa mawakala yetu huduma zinapatikana. Kwa hiyo hiyo ndio lengo ambalo tumefanya. Lakini pia kipo unit yetu kwa ajili ya contact center ambayo inahudumia wateja wetu kukiwa na tatizo lolote. Kwa hiyo kuna hiyo toll free number ambayo wateja wetu wanapiga kukiwa na changamoto yoyote, tunawasaidia na tunahakikisha kwamba kile kitengo ambacho kinasaidia mawakala kinafanya kazi muda wote ambao wateja wetu wanafanya, mawakala wetu wanafanya kazi, ili waweze kusaidiwa kwenye matatizo ambayo yanaweza yakawa yametokea either kutokana na sisi au kutokana pia na mteja.
Na mteja yeye mwenyewe. Tukija pale mara nyingi kwenye matawi Mkombozi, mtu anafungua akaunti na nini, tuna ile kwamba mwisho wa siku unapatiwa ile kadi yako, ATM card. Je, wakala yeye ana uwezo wa kutoa hiyo ATM card? Yani ni kwamba nikifika kwa wakala pengine nitafungua na nini na hata ATM card nitapata kwa wakala au mpaka pengine nije tena huku kwenye tawi?
Okay. Asante sana. Ni kweli zipo huduma ambazo kwa wakala huwezi kulingana na utaratibu tuliowekewa na wasimamizi wetu, huwezi kuzifanya kwa wakala.
Ndio.
Kwa mfano kutoa kadi ni changamoto kidogo kwa sababu lina riski. Lakini sisi kama benki kwa sasa hivi wateja wetu wakishafungua account, siku yoyote akitembelea tawi letu ndo tunampatia kadi yake.
Ndio.
Lakini tunajaribu kuendelea kufikiria namna bora zaidi ambalo tunaweza tukaboresha ili wateja wetu ambao wanafunguliwa account kwenye maeneo ya mawakala wawe pia na uwezo wa kuunganishiwa kwenye simu, wawe pia na uwezo wa kupata kadi. Na huo uko kwenye mpango mkakati wetu wa mwakani. Kwa hiyo siku tukilifanikisha hilo tutakuja hapa na hizo habari njema ili kuweza kuwahabarisha watazamaji wetu.
Okay. Tutakuja tena hapa. Kwa namna ambavyo umejibu ni kwamba pia hata kwenye masuala haya ya sim banking kadhalika pia mteja itamlazima aende kwenye tawi.
Aende kwenye tawi. Yes.
Akifika kule ndo atajaza zile mapa sim banking pengine na hata hiyo kupata kadi yake.
Yes. Kweli kabisa.
Matarajio na mipango mlionayo ikoje katika kuhakikisha kwamba mnaendeleza hii huduma ya Mkombozi Wakala ili iweze kuwafikia wateja wengi zaidi?
Asante sana Anet. Kikubwa kwanza, kama nilivyosema awali, huduma ya Mkombozi Wakala iko katika mpango mkakati wa benki yetu, na ndio strategy ambayo tunadhani tukiitumia na tukiendelea kuitumia tutafikia wateja wengi zaidi.
Na kitakwimu toka tumeanzisha huduma hii tayari tuna mawakala zaidi ya 700.
Wow.
Na tunatarajia mpaka mwezi Disemba mwaka huu tuwe na mawakala 1000. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wateja wengi zaidi kwenye maeneo mbalimbali. Na katika mpango mkakati wa eneo hili la Mkombozi Wakala katika benki yetu kwa mwakani, tunatarajia, kwa sababu sasa hivi tuko katika mikoa zaidi ya 10, lakini tunajua Tanzania ina mikoa zaidi ya 25. So lengo letu sisi mwakani ni kufikia angalau mikoa 20. Na mojawapo ya strategy ambayo tumelenga kuitumia, moja, tunajua kwa sasa hivi tumefocus zaidi kwenye maeneo ambayo matawi yetu yapo.
Okay.
Lakini katika mkakati tulionao sasa hivi tunajaribu kuwaza, je, sehemu ambazo hatujaweka matawi ni kwa namna gani kwenye ile mikoa, ni kwa namna gani tunaweza tukaweka mawakala huko na wakaendelea kuhudumia wateja wetu. Na kwa kufanya hivyo, mwakani tuna mpango mkakati wa kuongeza, badala ya kufungua matawi, tuna mpango wa kufungua tunaita service centers. Service centers au representative offices. Sasa hizi tutazifungua ndio zitatusaidia sasa katika yale maeneo ambayo matawi hayajawekwa, yatatusaidia kucoordinate, kuhakikisha kwamba tuna recruit mawakala wengi zaidi huko, na wale mawakala wanasimamiwa na hizo representative offices zilizopo maeneo hayo. Na kwa mwakani nikija hapa pengine tukawa na idadi kubwa zaidi ya kufikia labda mawakala 3000 ambao tutakuwa tumelenga kwa mkakati huo wa mwakani.
Pengine hizo service centers majukumu yake hasa zenyewe zitakuwa ni nini?
Okay. Jambo la kwanza litakuwa ni hilo la kutafuta mawakala, kwa sababu kumbuka wakala lazima kuwe na sales force ambayo inawatafuta, inawarecruit na kuwa train na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zote kama standard ya benki inavyoelekeza. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili itakuwa sasa inashirikiana na hao mawakala sasa kutafuta wateja. Kwa hiyo watakuwa wanafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo yako mambo ambayo mawakala wetu watakuwa wanafanya, na yako mambo sasa hawa maafisa wa benki ambao kwenye eneo hilo watakuwa wanasaidiana kufanya. Lengo letu sasa ni kutafuta wateja wengi zaidi na kuhakikisha kwamba benki inakuwa kwa kasi zaidi. Ndio.
Nimeipenda hiyo, nimependa huo mkakati ya kwamba hata zile sehemu ambazo pengine matawi hayajafika, basi mtahakikisha kwamba mteja wenu, mama mteja mpya naye anaweza kupata fursa basi ya kufungua pamoja na Benki ya Biashara ya Mkombozi. Hilo ni jambo jema na ni jambo zuri. Pengine kwa wale ambao wanataka wakala lakini hawapo katika mikoa ambayo ile mikoa ambayo matawi yenu hayapo, nini sasa, huo ni mkakati mmezungumza, nini hasa ambacho unaweza kuendelea kuwashauri ili kama ni kusubiri huo mkakati wenu ambao umezungumzia hapa, ama pengine kwa muda huu nini ambacho wanaweza kukifanya?
Okay, sawa. Kwa sasa hivi iko pia mikoa ambayo tayari tumeshaweka mawakala na matawi yetu hayapo. Tunachokifanya ni kwamba kwanza tunahakikisha kwamba tunawasiliana na hawa watu ambao wanataka kuwa mawakala wetu, na tayari tunachokifanya sasa, matawi yale ambayo yako karibu na mikoa hiyo ndio yanatusaidia kucoordinate. Na tunachokifanya tunampa zile KYC zote na vifaa vyote, na tunakuwa sasa tuna uwezo wa kwenda kumhudumia ndani ya muda fulani. Frequency inakuwa inatofautiana kwa sababu ni eneo lile ni mbali, lakini kwa kutumia mifumo yetu ya kidigitali tunawasiliana naye, kama kuna changamoto yoyote tunaweza kuitatua, na ni taratibu zile zile ambazo wateja wetu, mawakala wetu wengine wanazifuata kuwapata. Kwa hiyo tunamjazisha fomu, tunampatia, na tayari wakati tunaendelea na mpango mkakati wa mwaka ujao, haizuii wale ambao wako kwenye mikoa ambayo hatupo kupata uwakala, na ndio maana tutatoa namba yetu ya simu ya ambayo ni toll free number. Tutawasiliana na hao ambao watakuwa wanahitaji uwakala, tutawapatia utaratibu, na kama wataingia kwenye vile vigezo ambavyo vimewekwa, basi wataendelea kuwa mawakala wetu, na mwakani tukija na hiyo strategy, then watakuwa tayari wao ndio mawakala ambao wako katika maeneo hayo.
Maana yake ni kwamba strategy itaanza wao wakiwa tayari wameshatangulia hatua tano mbele, naweza kusema hivyo.
Wao wakiwa tayari. Ndio.
Na mara hii mtazamaji, tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Punde tu tunarejea tena hapa katika kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika sehemu ya pili katika meza ya majadiliano. Nikukumbushe tu siku hii ya leo niko na maafisa hawa kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi, na hawa wote wawili ambao niko nao wapo katika kile kitengo cha dijitali, digital, ulimwengu wa dijitali huko. Lakini zaidi sana hii leo tunazungumzia kuhusiana na Mkombozi Wakala, namna ambavyo unafanya kazi Mkombozi Wakala, na namna ambavyo kwa wewe mfanyabiashara ambaye unatamani siku moja naye uwe wakala wa Benki ya Biashara ya Mkombozi, vitu gani vya kufanya. Wataalamu wamekwisha kuzungumza hapa. Mara hii tunakwenda kupata mapumziko mafupi, na punde tu tutarejea, tuendelee kuwa pamoja.
La misión está en el corazón de la Iglesia. Y más aún, Cuando una iglesia está en sínodo, solamente esa dinámica sinodal la lleva adelante la vocación misionera, es decir, la respuesta al mandato de Jesús de anunciar el Evangelio. Quisiera recordar que aquí no se acaba nada, sino que aquí continúa un camino eclesial. Se trata de un camino que recorremos como los discípulos de Emaús, escuchando al Señor que siempre sale a nuestro encuentro. Es el Señor de la sorpresa. Por medio de la oración y el discernimiento, el Espíritu Santo nos ayuda a realizar el apostolado del oído, o sea, escuchar con los oídos de Dios para poder hablar con la palabra de Dios. Y así nos acercamos al corazón de Cristo, del que brota nuestra misión y la voz que atrae hacia Él, una voz que nos descubre el centro de la misión, que es llegar a todos, buscar a todos, acoger a todos y buscar a todos sin excluir a nadie. Oremos por la Iglesia, para que adopte la escucha.
Ile namba ya sawa nitaisema.
Naam, mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi, na bado niko na wataalamu hawa kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi. Niko na Philemon Tesha, meneja kitengo cha huduma za kidijitali, pamoja naye ameambatana na Anthony Mnyambo ambaye yeye ni afisa mwandamizi kutoka kitengo hicho hicho cha huduma za kidijitali. Nimekuwa nikipita ama hata wakati mwingine nikienda kanisani ama hata hapo chini katika parokia ya Kristo Mfalme, naona kuna bango moja hivi wanakuwa waliweka pale, limeandikwa sadaka digital nini. Na sasa nikaa najiuliza hii sadaka digital ipoje, namna gani inafanya kazi hasa ndani ya benki hii ya biashara ya Mkombozi? Na nimeuliza hivyo kwa sababu nyie ni watu wa kitengo hicho cha dijitali.
Okay. Asante. Kama tulivyosema, Benki ya Biashara Mkombozi tumeamua kabisa kama mpango mkakati wetu kuwekeza kwenye mifumo ya kidigitali. Na mbali na Mkombozi Wakala, Sadaka Digital ni mfumo mwingine ambao unasaidia kurahisisha malipo mbalimbali ya waumini ndani ya makanisa mbalimbali.
Ndio.
Tulianza na kanisa Katoliki, lakini sasa hivi pia tumehusisha makanisa mengine. Na tunachokifanya ni kwamba mfumo ule tunasajili waumini wote kwenye mfumo kwa kuanzia kwenye eneo lao, kama ni kanisa lao, inaweza kawa parokia au kanisa lingine lolote. Kwa wale waumini wote wanasajiliwa kwenye mfumo. Tukishawasajili kwenye mfumo, waumini hawa wakati wa usajiliwa, ile kanisa husika au parokia husika wanatuambia fedha zao wanataka ziende kwenye akaunti gani. Kwa hiyo waumini wote wanakuwa wamepatiwa namba ya muumini. Kwa hiyo wanaweza sasa kutumia ile namba ya muumini kufanya malipo mbalimbali. Na kwa kulipa wanaweza wakatumia njia kama tatu. Moja, wanaweza wakatumia mitandao ya simu. Kwa hiyo kwa kutumia mitandao ya simu wakalipa michango yao mbalimbali. Kwa mfano kwenye kanisa Katoliki wanaweza wakalipia zaka, tegemeza jimbo, tegemeza parokia, ujenzi na michango mingine. Na unachotakiwa kuwa nacho muumini, anatakiwa tu atumie ile namba yake ya muumini. Kwa hiyo kwenye kulipa hahitaji kuwa na akaunti husika.
Aha, kwa hiyo kwa huyu muumini ni kwamba anaweza asiwe mteja wenu kwa maana ya kwamba ana account, amefungua account na Mkombozi Benki. Lakini yeye tu ana ile namba. Kwa maana yake kutumia Mtandao wa simu yake kuna sehemu itampeleka huko kwenye kuweka ile namba, ataiweka na atatoa mchango wake.
Mtandao ya simu. Kabisa. Umetaja vizuri kwamba umeona mabango hapo Kristo Mfalme.
Nimeona hapo Kristo Mfalme.
Yale mabango yanaelekeza kabisa namna ya kulipa kutumia mitandao ya simu. Kwa utaenda tu lipa kwa labda lipa kwa M-Pesa, lipa kwa Tigo Pesa, itakwambia andika lipa namba yako, unaweza kuweka ile alafu utaka reference na amount na password. Lakini pia tumeweza kushirikiana pia na mitandao kuweka kabisa, unaweza kaenda pale kwaenda kwa mfano kanisa Katoliki lipo kabisa. Kwa hiyo kanisa Katoliki, namba ya muumini, amount na password. Lakini zaidi sana tumewezesha pia mawakala wetu. Kwa hiyo waumini wetu sasa, waumini wa makanisa mbalimbali na wateja wetu, wakienda kwa mawakala wetu, kama wanataka kulipa mchango wote wa kanisa, huhitaji kwenda na namba ya akaunti unayotaka kuweka fedha. Kwa hiyo wewe unatakiwa tu ukienda kwa wakala wetu useme nataka nilipe zaka. Atakuuliza namba yako ya muumini unayo? Atakwambia ninayo. Basi. Kwa hiyo mfumo ule akishaweka ile namba ya muumini kwenye ile mashine, akaweka kiwango Kwa wakala yeye.
Kwa wakala.
Akiweka tu namba ya muumini, akaweka kiasi, System yenyewe inajua namba hii ya muumini nyuma yake ni akaunti ipi pesa inakwenda, ni parokia ipi, kila kitu.
Ni parokia ipi, Ama kanisa lipi.
Yes. Kwa hiyo ni kama control number.
Okay.
Control number, ukienda kulipia control number huhitaji kujua ni akaunti ipi iko huko nyuma, ni mchango wa namna gani. Wewe ukishakuwa tu na control number, ukienda kulipa inajua yenyewe. Na sisi ukiwa na namba ya muumini hauhitaji kujua hiyo akaunti ya ujenzi ni ipi, akaunti sio ya tegemeza jimbo, system yenyewe inajua kwa sababu tushafanya hizo mapping nyuma. Kwa hiyo tukishafanya hiyo, system yenyewe inaweka kwenye account.
Ndio. Kweli kidigitali.
Ni kweli kabisa.
Kidigitali hivi sasa hadi makanisani.
Yeah,
Nimeipenda pia hiyo huduma.
Ndiyo.
Yeah, ni huduma nzuri sana kwa sababu pia ulimwengu upo huko, ulimwengu unaenda kasi sana katika upande huu wa kidijitali. Kwa hiyo kama watoa huduma na ninyi hasa kama taasisi hizi za kibenki za kifedha, na nyinyi mnatakiwa muende kule ambapo ulimwengu unakwenda.
Kweli kabisa.
Hakuna namna ambapo mtajiweka nyuma katika hili.
Kweli kabisa. Na katika hilo Anet, labda tu nimwambie pia mtazamaji wetu kwa makanisa yote yawe ya Kikatoliki na makanisa mengine ambayo yanataka kujiunga na mfumo wa Sadaka Digital, wanatembelea tu matawi yetu, tunawajazisha fomu, watakuja pia na database ya waumini wao, kwa sababu lazima wale waumini wapate namba za muumini.
Yes.
Kwa hiyo sisi tutawasajili wote. Tukishawasajili waumini wote watakuwa na namba zao za kulipa. Kwa hiyo wao wenyewe sasa waumini wanaweza wakatumia mitandao ya simu, wanaweza wakatumia mawakala wa benki ya biashara Mkombozi, au wanaweza kaja kwenye matawi yetu wakiwa na namba tu ya muumini. Na tayari wataanza kulipa. Na sasa kwenye kanisa kule wanaona michango yao yote inayolipwa, kama ni zaka ni shilingi ngapi, kama ni nini ni shilingi ngapi, kama ni ujenzi ni shilingi ngapi, na zile fedha zinatokea kwenye ripoti walionayo ambayo tunawapatia ya poto wanaziona, lakini pia wakienda kwenye benki sasa wanaona kile kiwango ambacho kiko kwenye system ndicho kilichopo kwenye akaunti yao.
Yes. Kwa hakuna longolongo yani.
Yes.
Hakuna janja janja hapo.
Janja janja.
Haya, nimeona namna ambavyo mnazidi ku advance siku hadi siku, kuna huduma hiyo, lakini pia kuna swala zima la application, kwa sababu hii leo hata kishikwambi chetu hapa ambacho tunatumia kwenye kipindi kuna app mbalimbali. Nikitaka yani chochote kile, kuna applications, kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna nini, Mega na vitu vingine kama hivyo. Ninyi na nyinyi naona mmekimbilia huko pia katika Mkombozi app.
Yes. Ni kweli kabisa.
Namna gani pengine mteja wenu anaweza kwanza kujisajili, naweza kusema hivyo, kwenye application, na pindi atakapo kuwa na hiyo application ni faida gani ataipata, ama kuna vitu gani hasa ambavyo vinapatikana huko katika Mkombozi app?
Asante sana. Mkombozi app ni mojawapo ya mwendelezo wa huduma yetu tunaita Mkombozi Mobile. Mkombozi Mobile ni njia ambayo wateja wetu wanatumia simu zao kupata huduma mbalimbali kwenye akaunti yao, kuingia kwenye akaunti yao na kupata huduma mbalimbali. Hasa kuna njia kuu mbili za Mkombozi Mobile. Njia ya kwanza ni ile ya tunaita USSD ambayo unabonyeza, kwetu sisi unabonyeza nyota 150 nyota 06 reli. Ukibonyeza hiyo inakwambia weka password, unaweza kufanya huduma mbalimbali, kutoa, kutuma hela pesa kwenda mtandao, kulipa huduma mbalimbali, kumtumia mtu mwingine wa benki ya biashara Mkombozi, kutuma fedha kwenda benki nyingine, kadha wa kadha unaweza kufanya kwa kutumia hiyo USSD. Lakini sasa hivi tumefanya extension kutoka kwenye USSD, sasa tumeanzisha rasmi Mkombozi Mobile App na tayari iko kwenye Play Store na kwenye App Store. Play Store ni kwa wateja ambao wana simu za Android na App Store ni wale ambao wana simu za iOS. Kwa hiyo wote application yetu inapatikana kule. Na ili uweze kuipata, ambayo ndio swali lako la msingi, ili uweze kuipata kwanza ni lazima usajiliwe kwenye ile USSD. Lazima uwe wewe ni mteja ambaye umeshasajiliwa kwenye ile nyota 150 06. Kwa hiyo na ukitumia ile password yako ambayo tayari umeshasajili unayo unaitumia kwenye USSD, unavyo download ile application yetu, ukisha download itakwambia install, ukisha install itakwambia iactivate. Sasa kwenye kuiactivate kuna process mbili pale. Process ya kwanza ni kusajili kifaa, maana ya device unayotumia. Kwa hiyo itakwambia andika simu yako iliyosajiliwa kwenye sim banking. Ukishaiandika itakwambia andika password yako.
Simu kwa maana ya aina ya simu, namba ya simu, okay.
namba ya simu, Namba ya simu iliyosajiliwa kwenye sim banking yetu. Ukishaandika ile itakwambia andika password yako unayoitumia.
Kwa maana yake ni
lazima uwe na password ya kwenye nyota 150 06 reli. Kwa sababu hiyo ndio security tuliyoiweka. Kwa sababu kumbuka huyu wa app anawafanya mwenyewe. Wakati huo sisi hatupo. Sasa lazima security feature ambayo tunaitumia ni ile password yako ambayo umeshasajiliwa kwenye nyota 150 06 reli. Kwa ukishafanya hivyo itakwambia app yako iko Active, na utaanza kuona huduma zote pale ambazo zinapatikana, ikiwa ni mojawapo ya kutuma fedha kwenye mitandao ya simu, kutuma fedha kwenda benki nyingine, kulipia michango mbalimbali, kutuma fedha kwenda akaunti ya Mkombozi, kuangalia statement yako, mini balance na vitu vingine vyote. Mteja wetu akifanya hivyo ataona kuna vitu vingi sana tumeviweka pale. Unaweza hata kuomba kadi kwa kutumia application yako, na sisi tukakutafuta tukajua jinsi ya kukupatia ile kadi. Kwa hiyo tumejaribu kufanya digital. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana tunachokifanya kwenye eneo la wakala ukiunganisha na hili la Mkombozi Mobile, tumehakikisha sasa wateja wetu wale ambao wanataka kutoa fedha kwa mawakala wetu na hawana kadi wanaweza wakatumia simu yake either application au ile ya nyota 150 ambayo ni USSD kutoa fedha, na unatoa, tunasema ni cardless withdraw. Kwa hiyo ukienda kwa Cardless withdraw.
Cardless. Okay.
Kwa hiyo ni huduma ni kutoa bila kadi. Kwa kifupi ni kutoa bila kadi. Kwa hiyo mteja wetu akienda kwa wakala pale tumeweka ile lipa, sio lipa namba, tumeweka till au agent code yake, agent code. Kwa hiyo badala ya kutoa kwa kadi utaona kodi iko pale kwa wakala. Kwa hiyo utaenda kwenye simu yako, toa bila kadi, itakwambia andika namba ya wakala, utaweka namba ya wakala, itakwambia weka kiasi, weka password yako, utapata message ambayo ina token. Ukipata ile message ina token ndio unampatia wakala ile token. Anaweka kwenye mashine, fedha zinatoka kwenye akaunti yako.
Wow.
Alafu mteja nani wakala wetu anakupatia fedha.
Rahisi kiasi hicho.
Rahisi kabisa.
Ah, kwa sababu aisee, kweli nakumbuka pia hicho ambacho nakizungumza, lakini sikuwa nimekielewa kwa namna hivi ambavyo, kwa sababu hii leo niko na wewe hapa, kwa hiyo kuna uelewa ambao niko nao.
Ndio. Okay.
Nienda kwa rafiki, kuna changamoto tu kidogo na ilitokea ya kadi ile, akaniambia toa cardless, yani cardless, sikumuelewa, yani nikiri tu kwamba sikuelewa, yani nafanyaje?
Okay.
Na pengine na yeye kwa sababu alikuwa ametingwa na wateja wengi, sasa labda akupata pengine muda wa kuzungumza na mimi kunielezea labda ufanye hivi, hatua ni hizi ni hizi.
Kuelezea.
Kwa kumbe kwa hatua hiyo hata bila kadi yako, pale ambapo inatokea kadi umesahau ama kuna
Ndio.
Ndio.
changamoto yoyote ile kwenye kadi yako, mathalan kadi ime expire, labda haujaenda tena
Expire.
Renew.
Renew.
ku renew ile kadi, unaweza ukatoa pesa yako.
Safi kabisa.
Aise, hongereni sana.
Ndio, ndio. Asante sana.
Hongereni sana. Kwa kuwa pia muda umekuwa si rafiki kwetu, na muda huu nafikiri zungumza na mteja mpya ambaye pengine anatuangalia hivi sasa, anatamani huduma hizi ambazo zinatolewa na Mkombozi, Benki ya Biashara ya Mkombozi.
Asante.
It's either yeye ni mfanyabiashara anatamani kuwa wakala, lakini it's either yeye ni mtazamaji tu ambaye labda anataka kubenki na nyie, yani kuwa na akaunti na nyie na kupata hizo huduma zote ambazo hapa mmezizungumza. Karibu.
Asante sana. Naomba kwanza niwaambie wateja wetu tunaendelea kushukuru kwa sababu wamekuwa ni sehemu ya maendeleo yetu kila wakati. Na sisi kama benki tunahakikisha sasa katika huduma zetu zote tunazozifanya ni kwa ajili ya kutatua changamoto za wateja wetu. Na sisi tunawekeza katika mifumo mbalimbali ya kidigitali kama nilivyosema, na lengo likiwa ni lile lile kwamba tunaangalia mlaji wetu, mteja wetu, matarajio yake ni yapi, tufanye nini tuweze kutatua changamoto alizonazo. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru kwanza wateja wetu kwa kuwa waaminifu nasi, kwa sababu tumetoka safari toka mwaka 2009 mpaka leo, ni safari ndefu.
Safari ndefu kwa kweli.
Kwa hiyo niendelee kuwashukuru, lakini tuendelee kuwakaribisha sana kwenye matawi yetu kwa ajili ya kupata huduma hizi zote ambazo nimeweza kuzielezea hapa. Unahitaji kuwa wakala wetu, unahitaji tukuunganishe na mfumo wa Sadaka Digital, unahitaji tukuunganishe na Sim Banking, pengine ni mteja wetu lakini haujaunganishwa na mifumo hii niliyoelezea.
Ndio.
Karibu sana kwenye matawi yetu tuweze kukuunganisha. Lakini kwa wale ambao watashindwa kufika kwenye matawi yetu na pengine wanataka kujua zaidi kwa yale ambayo nilizungumza, tunayo namba yetu ya contact center ambayo ile ni toll free number.
Yes.
Namba hiyo mteja wetu anaweza kapiga muda wote. Namba hiyo ni 0800 75 00 40. Labda nirudie tena kwa faida ya mtazamaji.
Sawa.
Namba yetu ya kupiga bure kwenye contact center ni 0800 75 00 40.
Sifuri. Kwa nambari hiyo akipiga.
Akipiga hiyo anaweza kukutana na watu wa huduma wetu wakaweza kuelewa ni nini anahitaji, pengine ni changamoto ipi au ni huduma ipi anataka kuunganishwa nayo, wakampa zile taratibu na akaweza kuwa mteja wetu.
Asante sana. Anthony, tukusikie.
Kama alivyosema, tunaendelea kuwashukuru wateja wetu na tunawakaribisha sana. Kama Mkombozi, kama tulivyokwisha kusema, tumetransform sasa kwenda katika ulimwengu wa kidigitali na tunategemea kwamba tutaweza kuwahudumia wateja kwa ukaribu zaidi, kwa sababu sasa uhitaji tena kila wakati kutembelea Kufunga safari kutembelea tawi letu.
Ya kidijitali. Funga safari na njia.
Unaweza ukapata huduma ukiwa nyumbani au ukiwa maeneo ya karibu, kama hivyo tunavyosema tunawasogezea huduma karibu kwa kupitia hizo mobile app, Mkombozi Wakala na kadhalika, na hizo huduma nyingine kama za payment za Sadaka Digital. Kwa hiyo watu wanaweza wakafanya huduma wakiwa nyumbani, hata akaweza akalipia michango yake mbalimbali pale unapopata. Kwa mfano unataka kufanya malipo, uhitaji kwanza upige safari ndio ukafanya malipo pale pale nyumbani unafanya malipo yoyote, na huo ndio ulimwengu wa kidigitali.
Kwa kweli huo ndio ulimwengu wa kidijitali.
Ndio.
Asanteni sana jamani kwa muda wenu, lakini na kwa elimu hii ambayo mnakuwa mkiendelea kuitoa kuhusiana na benki hii ya biashara ya Mkombozi.
Asante sana. Asante sana
Na niendelee kuwapongeza na naamini mtakuja tena na tena hapa kuendelea kutupa.
Hapa kwetu sasa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika meza ya majadiliano, ambapo hii leo zaidi sana tulikuwa tukiangazia swala zima la Mkombozi Wakala, hasa katika masuala haya ya kidijitali, namna ambavyo Benki ya Biashara ya Mkombozi imewekeza katika ulimwengu wa kidijitali. Hawako nyuma pia katika eneo hilo, namna ambavyo kila siku kuna ubunifu mpya, kuna vitu vipya. Lengo tu ni kwamba wanahakikisha huduma hii iweze kumfikia mteja mahala popote pale alipo pasipo usumbufu wowote. Nikukumbushe tu nilikuwa na meneja kitengo cha huduma za kidijitali Philemon Tesha pamoja na afisa mwandamizi kitengo cha huduma hizo hizo za kidijitali Anthony Mnyambo. Asante sana mtazamaji, na mara hii tutakwenda kupata mapumziko mafupi. Nikirejea ni sehemu ya mwisho kabisa ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika KC Biashara pamoja na Innocent John.